Naitwa Lugete Mussa Lugete, mchambuzi wa siasa za kimataifa, historia na diplomasia. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2026. Leo tuangalie kuhusu uchumi wa Tanzania. Kwa haraka haraka mambo muhimu, GDP, pato la taifa la Tanzania ni takriban dola bilioni 90 linaelekea dola bilioni 100, na pato la Mtanzania mmoja mmoja ni takriban dola 1,300. Uwezo wetu wa kulipa madeni na kukopa ni stahimilivu, kwa maana ya kwamba ni tuko asilimia 41.7, ambapo kwa nchi za Afrika zimewekewa kiwango na Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani kwamba nchi ukomo wa deni ukishafika asilimia 55, nchi hiyo inakuwa haikopesheki, inakuwa haina uwezo wa kulipa kodi. Deni letu la taifa limefikia dola trilioni 110. Ni stahimilivu kwa sababu uwezo wetu wa kukusanya mapato ni takriban asilimia 70, uwezo wa kuendesha serikali na uwezo wetu wa kulipa mikopo ni mkubwa. Juzi tu taasisi ya Fitch International Rating kutoka Marekani imeipa Tanzania B+ kwamba ni nchi ambayo ina uwezo wa kulipa madeni, ina uwezo wa kuendesha serikali, ina miradi mikubwa mikubwa ya kimkakati ambayo baadaye italeta mapinduzi makubwa ya kiuchumi. Kwa hiyo lakini hoja ya msingi, nini kifanyike ili kukuza uchumi wa Tanzania? Kuna mambo yakifanyika uchumi wetu utakuwa, kwa sababu tuna miundombinu mizuri, tunawekeza kwenye reli, bandari, barabara, nchi inafunguka. Lakini kuna mambo tukiweka mkazo, sekta ya kilimo. Sekta ya kilimo inachangia zaidi ya asilimia 25, zamani ilikuwa inategemea zaidi ya asilimia 50 kwenye pato la taifa, na ni sekta ambayo imechangia, imetoa ajira nyingi sana rasmi na zisizo rasmi. Kwenye kilimo kama taifa tukiweka nguvu kubwa, mipango, mikakati, tunaweza kuwa nchi namba 1 kwa uchumi Afrika kwa kuwekeza tu kwenye sekta ya kilimo. Nitakupa mfano mazao ya kimkakati, mahindi. Matumizi ya mahindi Afrika nzima, the annual consumption of maize in Africa, ni tani milioni 150. Matumizi. Uzalishaji wa ndani, nchi zote za Afrika, uzalishaji wa mahindi ni tani milioni 80. Kwa hiyo zaidi ya tani milioni 75 sisi mataifa ya Afrika tunaagiza kutoka nje. Kwa hiyo ukiangalia nchi za Afrika, nchi ya kwanza Afrika kwa uzalishaji wa mahindi ni Afrika Kusini, inazalisha tani milioni 15 kwa mwaka. Nchi ya pili kwa uzalishaji wa mahindi Afrika ni Tanzania, tunazalisha tani milioni 12. Kama Tanzania tunazalisha tani milioni 12 kwa kilimo, kwa mahindi, je, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri wa Kilimo Daniel Chongolo, Bunge, Chuo cha Kilimo na taasisi nyingine za kilimo, tukisema tuweke nguvu kwenye kilimo, tutafute wataalamu wa mbegu, tujifunze wataalamu wa udongo, tuende Chuo Kikuu cha Sokoine, Suma JKT, twende China, tutafute wataalamu wa mahindi na Canada. Tukiweka nguvu tukatafuta mikoa 11 ya kimkakati ya mahindi, yaani mkoa kama Songwe, Iringa, Mbeya, tukachukua mkoa kama Ruvuma, Rukwa, Kigoma, Geita, Mwanza, tukatafuta mikoa 11 ya mahindi, tukasema kwa mwaka 2027-28 tunazalisha tani milioni 30. Serikali ipunguze kodi kwenye mbolea, wakulima wawezeshwe, wapewe utaalamu na mbegu na hali ya hewa. Tukiweza kuzalisha tani milioni 30 Tanzania, Tanzania inakuwa ni nchi namba 1 kwa zao la mahindi Afrika. Tutawapita Afrika Kusini. Kwa maana hiyo tutakuwa na uwezo wa kuhudumia mahindi kwa Watanzania, lakini tutaweza kuuza zaidi ya nchi 10, tutakuwa tunaziuzia mahindi. Tutawauzia Wakenya wenye njaa, tutauza mahindi Uganda, tutauza mahindi Zambia, Malawi, tutauza mahindi Kongo, tutauza mahindi Ethiopia, tutauza mahindi Eritrea, Sudani, tutauza mahindi Sudani Kusini, tutaenda kuuza ile the Alliance of Sahel State, tutauza mahindi Mali, Niger, Burkina Faso, tutakwenda kuuza mahindi Chad na maeneo mengine. Hilo ni zao. Kwa hiyo Afrika mahindi mahitaji ni tani milioni 150. Uzalishaji ndani ya Afrika mahindi ni tani milioni 80. Kwa hiyo tunahitaji zaidi ya tani milioni 70 kutoka nje. Kwa hiyo sisi Tanzania tukiweka tu kwenye zao la mahindi tu tukazalisha tani milioni 30 kwa mwaka, tunaondokana na umaskini na Tanzania inajitosheleza kwa chakula kwa asilimia 200. Hiyo ni mahindi.
Tunakwenda zao la pili ambao tukiweka mkakati kama taifa tunatoboa kiumaskini. Zao la pili ni mchele. Mahitaji ya mchele, annual consumption of rice in Africa, kwa mwaka ni tani milioni 80 Afrika nzima, kwa mujibu wa shirika la chakula duniani. Afrika nzima. Uzalishaji ndani ya Afrika, bara zima la Afrika, tunazalisha tani milioni 30 kwa mwaka. Kwa zaidi ya tani milioni 50 za mchele zinatoka nje. Tunakwenda Nigeria na Madagascar ndio nchi zinazoongoza kuzalisha mahindi, kuzalisha mchele kwa mwaka takriban tani milioni 9 hivi. Tanzania ni nchi ya nne ni nchi ya tatu ya nne kwa uzalishaji wa mchele. Tunazalisha tani milioni 5 kwa mwaka. Kwa Tanzania yenyewe tu tukisema tuweke nguvu kwenye zao la mchele, tukatafuta mikoa ya kimkakati na mbegu mbalimbali, tukazalisha tani milioni 20 tu kwa mwaka. Sisi Tanzania tunapata soko la uhakika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Malawi, Zambia, Rwanda, Burundi, Uganda, Kenya, Sudani Kusini, Somalia na Eritrea. Tukatafuta Suma JKT wakatusaidia mikoa kama Morogoro, Mbeya, Njombe, Iringa, Songwe, mikoa ambayo ina mvua za wastani, mikoa ambayo ina mabonde na majaruba, tukalima, tukaweka zao. Tunakuja zao la tatu ambao tukiweka mkazo tunaweza tukajikuta tumeondoka kwenye umaskini, ni ngano. Mahitaji ya ngano Afrika nzima ni tani milioni 80. Uzalishaji wa ndani ya Afrika wa ngano kwa mwaka mzima ni tani milioni 40. Kwa zaidi ya tani milioni 40 zingine tunaagiza kutoka nje. Afrika, nchi ambayo inaongoza kwa uzalishaji wa ngano ni Misri, Egypt, tani milioni 9, inakuja Ethiopia, Morocco. Sisi Tanzania ni nchi ya 11 kwa uzalishaji wa ngano Afrika. Tunakuja Tanzania, matumizi ya ngano Tanzania ni tani 150,000 mpaka ni tani milioni 2 kwa mwaka mahitaji ya ngano Tanzania. Uzalishaji wa ngano Tanzania ni chini ya tani 400,000. Kwa zaidi ya tani milioni 1.6 tunaagiza kutoka nje. Kwa kama kipindi cha Mwalimu Nyerere tulikuwa tuna mashamba ya ngano katika mkoa wa Manyara na mkoa wa Arusha. Kwa nini tusifufue mashamba ya ngano? Kuna viwanda vingi vya bia tukauza, tukatengeneza soko la ngano, japokuwa gharama ni kubwa, lakini tukawekeza kwa maslahi mapana ya uchumi wa taifa letu. Hiyo ni zao la tatu, ni ngano. Zao lingine ni sukari. Uzalishaji wa sukari, mahitaji ya sukari ya Afrika ni tani milioni 40 kwa mwaka. Uzalishaji wa sukari Afrika ni tani milioni 10. Zaidi ya tani milioni 30 za sukari tunaagiza kutoka nje. Tanzania ni nchi ya 9 kwa uzalishaji wa sukari. Tutafute makampuni Suma JKT au akina Mzee Bakhresa na watu wengine, tuwape mbinu na mikakati ya kuzalisha sukari kwa wingi ili jitosheleze kuliko kuagiza sukari nje ambazo zingine zimekuwa hazina ubora. Kwa hiyo kwenye swala la kilimo ni lazima tuangalie ni kwa namna gani tuna uwezo kama taifa kuweza kulivusha. Baada ya kumaliza kwenye sekta ya kilimo, tunakuja biashara, international trade. Tunakuja China peke yake kwa mwaka, China inauza magari yake, matrekta, malori, mabasi zaidi ya dola bilioni 1 ambao ni takriban zaidi ya shilingi trilioni 2.8. China kwa mwaka inaingiza bilioni 1 kwa kuuza magari Tanzania. Je, Tanzania tunaingiza kiasi gani kwa kuuza vitu vyetu China? Tunakuja Japani. Japani kwa mwaka inatengeneza zaidi ya dola milioni 500 kwa kuuza magari Tanzania. Dola milioni 500 ni takriban trilioni 1.2. Je, sisi Tanzania tunauza nini Japani ili kulingana uwiano na biashara inayo biashara? Japani wanatuuzia magari, sisi tunauza nini Japani ili kuwe na uwiano sawa wa kimahesabu? Lakini tunakuja meli. Asilimia 85 ya meli zinazokuja hapa Tanzania zinamwaga mizigo zinatoka Asia, China, Japan, Korea Kusini, India, Vietnam, Malaysia, Singapore, unakuja nchi za Mashariki ya Kati. Je, hizo meli zikirudi zikimwaga mzigo hapa, nyingi huwa zinarudi tupu. Kwa nini zisirudi na bidhaa ambazo ni made in Tanzania? Ina maana kwamba Wizara ya Kilimo, Wizara ya Fedha, Wizara ya Mipango, Viwanda, Uwekezaji, Biashara wakae chini wafanye mikataba ya biashara ya kiuchumi. Nchi ambazo zinafanya biashara na sisi zikileta mzigo kutoka kwao, zikirudi zirudi na bidhaa ambazo ni made in Tanzania zenye quality na ubora, ili kuweza kukuza uchumi wetu, kupunguza thamani ya dola na kufanya kuongeza pato la taifa na mitaji. Tunataka mwisho Kwa mwezi TRA hiyo ina uwezo wa kukusanya takriban trilioni 7 kwa mwezi ili tuweze kuhimili bajeti yetu. Tumesema bajeti ya taifa 2026/27 serikali imekusudia kutumia zaidi ya shilingi trilioni 62. TRA kwa mwezi wanakusanya takriban trilioni 4. Trilioni 4 mara 12 ni 48. Ina maana tuna trilioni 48 kati ya trilioni 62.3, zaidi ya trilioni 14 hatuna, tunazipata wapi? Kwa hiyo kama taifa ni muhimu tutafakari kwa kina kama kobe na kuona mbali kama chui. Kwa hiyo tunakuja swala lingine ni swala la chuma. Tanzania tuna zaidi ya tani bilioni 10 za uranium ardhini. Uranium yetu inachimbwa ikiwa ghafi, inakwenda kuuzwa nje. Sisi tunataka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itusaidie kama Watanzania tupate uwekezaji, au serikali inunue mitambo, yani the blast furnace, mitambo ya kufua chuma. Mtambo mmoja wa kufua chuma wenye nyuzi joto takriban 1500 mpaka nyuzi joto 4000 unauzwa takriban dola milioni 800 mpaka dola bilioni 1 kuutengeneza ule mtambo. Tukipata mitambo kama hiyo, tutachimba chuma chetu Mchuchuma na Liganga, iron na madini mengi tutafua. Tukishafua tutakuwa tutatengeneza, tutayeyusha chuma chetu. Ule ujiuji tutatengeneza nondo, mabati, simeti, matambara ya reli, matarumbeta ya reli, vyuma vingine. Tunakuwa na uwezo wa kupunguza bei ya mabati, tuta control bei za bidhaa zetu, na hiyo itatufanya tuondoe nyumba za nyasi. Inawezekana. Ni cha msingi ni serikali kununua mitambo na zile mashine za kufua vyuma zenye nyuzi joto takriban 1500 ambazo zinaitwa iron blast au fast blast au furnace au iron furnace, yale mavyungu yale ya kufua. Ukiangalia nchi kama Pakistan wanatengeneza mavyungu ya kufua chuma kwa takriban dola milioni 700, dola milioni 800. Lakini kingine, mambo ambayo yanaamua uchumi wa dunia ni mambo makuu manne ambayo yanaamua uchumi wa dunia. Jambo la kwanza, au uchumi wa nchi kukua au usikue. Jambo la kwanza ni watu. Je, watu wamesoma, wana afya, wana exposure, ni wavumilivu, ni wazalendo. La pili ni rasilimali, inaweza kuwa ni madini, mito, dhahabu, gesi na haya yote tunayo. Jambo la tatu ni diplomasia, jinsi gani viongozi wetu wanaweza kunegotiate, kuzungumza, kulinda maslahi ya nchi kitaifa na kimataifa, sera yetu ya mambo ya nje, jinsi gani tunajadiliana na mataifa makubwa kiuchumi, kisiasa, kiintelijensia, na ya mwisho ni geography, geographical location, nchi iko eneo gani. Ukiangalia Tanzania ni strategic area. Tanzania ndo nchi pekee Afrika imepakana na nchi tisa na ambayo imeunganishwa na bahari. Nchi ambazo zimepakana na nchi nyingi ni Zambia na Kongo na Tanzania. Tumepakana na nchi tisa afu tumeunganishwa na bahari ya Hindi. Na ukiangalia bahari ya Hindi ndio hot kwenye biashara za dunia za kwenda huko na nani South China Sea, kuna mlango bahari wa Malaka. Kwa hiyo kama tukiwekeza kwenye sekta ya kilimo, tukaja kwenye biashara za kimataifa, tukatoka hapo tukafua chuma wenyewe, tukaja na viwanda vya kufua chuma, tukafunga mashine za kufua chuma chetu wenyewe, tuna uwezo wa kuokoa mabilioni ya fedha, tukakusanya fedha, tuka viwanda, biashara, kilimo na sekta zote zinaweza zikakua kwa 100%. Asante sana, usisahau kusubscribe kwenye ukurasa wangu wa YouTube. Naitwa Lugete Mussa Lugete, mchambuzi wa siasa za kimataifa.